Kwenda kule Misri, kiafya sasa unadhani utakuwa na program gani ili kuhakikisha wachezaji siku ya mechi wanakuwa vizuri?
Tuna program mbalimbali za recovery kwa ajili ya kusaidia kuweka ile utayari wa mwili na fitness yao kutokuingiliwa na uchovu wa safari, mechi mfululizo. Kwa hiyo tuna products ambazo tunakuwa nazo na baadhi ya treatment ambazo tunawafanyia tunapofika hotelini, tunapofika kabla ya mazoezi na baada ya mazoezi. Yote hii ni kusaidia kuwafanya wawe na utayari na kuondoa ile tunasema fatigue kwa hao wachezaji.
Dokta, tumesikia kwamba kuna taarifa kabla ya mchezo wa juzi Pacome hakuwa sawa kiafya. Hii imekaje kwa wewe ilikuwa?
Nadhani mlimuona amecheza na alicheza vizuri sana. So hata kama kwa kuna taarifa au kuna kitu ambacho kinasababisha awe hivyo, nadhani kilikuwa kimekuwa taken care of na ndio maana aliweza kucheza vizuri.
Kwenye kikosi chako ni nani ambaye majeruhi amebaki?
Nimeshasema ni hao wawili, ni mmoja ambaye
Dokta, mnaondoka hapa Tanzania kuelekea Misri kwa ajili ya mchezo wenu dhidi ya Al Ahly. Tuambie, wewe ni daktari ambaye unajua wachezaji afya yao ikoje, tuambie hali ya kikosi mpaka sasa kiafya ikoje?
Mpaka sasa wachezaji wote ambao tunasafiri nao wako sawa, isipokuwa mchezaji mmoja ambaye taarifa yake ishatolewa mapema, Mauya, ambaye ana shida kidogo ya misuli, nyama za misuli, lakini anaendelea na matibabu. Tunapoondoka tunamwacha yeye akiendelea na matibabu hapa. Wachezaji wengine wote wako sawa. Max ana shida kidogo kwenye mkono, alikatwa wakati anacheza uwanjani, alishashonwa, lakini sasa hivi yuko sawa na tunategemea kuwa naye pia. Kwa hiyo so far wachezaji wenye majeruhi ni hao wawili, mmoja ambaye tutabaki, mmoja tutaenda naye kwa sababu ni majeruhi ambayo bado anaweza kaendelea na majukumu yake ya kawaida bila shida yoyote.
Baada ya kusafiri kutoka hapa Tanzania kwenda kule Misri, kiafya sasa unadhani utakuwa na program gani ili kuhakikisha wachezaji siku ya mechi wanakuwa vizuri?
Tuna program mbalimbali za recovery kwa ajili ya kusaidia kuweka ile utayari wa mwili na fitness yao kutokuingiliwa na uchovu wa safari, mechi mfululizo. Kwa hiyo tuna products ambazo tunakuwa nazo na baadhi ya treatment ambazo tunawafanyia tunapofika hotelini, tunapofika kabla ya mazoezi na baada ya mazoezi. Yote hii ni kusaidia kuwafanya wawe na utayari na kuondoa ile tunasema fatigue kwa hao wachezaji.
Dokta, tumesikia kwamba kuna taarifa kabla ya mchezo wa juzi Pacome hakuwa sawa kiafya. Hii imekaje kwa wewe ilikuwa?